بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمد عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أدعو الله تبارك وتعالى أن يرزقنا علما نافعا وينفعنا فيه وعلمنا ويفقهنا في الدين تبارك وtaala ويرزقنا علما nafi'an. Naendelea darsa yetu katika kitabu sharh kitabu Adabu lmashi ila Salah, na tuko babu katika kitabu zaka, kitabu cha zaka, na kama tulioangalia jana ni sadaqati tatawwu, sadaka ya tatawwu ya sunna, anasema masnunu kulli waqtin, tumeisoma. Tunaendelea na hiyo na katika hadithi ambayo ipo katika Sahihi Muslim, anasema fi Sahihi Muslim, katika Sahihi Muslim katika rakamu 2351, an Jarir ibn Abdullah, kutoka kwa Jarir ibn Abdullah radhiyallahu anhu qala, amesema kunna inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi sadri nahar, tulikuwa sisi kwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam fi sadri nahari, mwanzo wa mchana ilikuwa. Fajaa qaumun hufatun uratun, basi wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam watu ambao kaumu, yani watu hufatun uratun, maana yake walikuja miguu pekupeko, hawana viatu na wako uchi, maana yake hawana nguo. Mujtabi nimari au ibaa, wamejifunika tu kwa ngozi hivi za wanyama, au ibau au tu mfano wa ngozi za wanyama, maana yake wamejifunika. Tena mutaqallidi asuyuf, wametundika panga katika shingo za mabega yao hivi, wamejifungia panga. Wamekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa amatihim, na wengi wao min Mudharri, wanatokana na kabila la Mudharri waliokuja. Bal kulluhum, isipokuwa wote walikuwa min Mudharri, wanatokana na Mudharri, kabila la Mudharri. Fatamaara wajhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, basi pale pale ukabadilika rangi uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ukawa mwekundu pale pale. Lamma raa bihim min alfaqa, zama alipoona kwa wale watu kutokana na ule ufakiri waliokuwa nao mkubwa kabisa. Thumma innahu, kisha hakika yake Mtume sallallahu alaihi wasallam khatabahum, akawahutubia, wahathahum, na akawahimiza ala sadaka, juu ya kutoa sadaka kwa wale watu waliokuja na ule maskini na ufakiri walikuwa nao. Qala, akasema fajaa rajulun, basi mara akaja mtu mmoja min al-ansari, katika ansari, bisarratin, na akaja na sarra na chombo, yani chakula akaja nacho hivi. Kadat kafahu tajizu anha, ilikaribia vitanga vyake vya mkono kishinde kubeba kile chakula alikuja nacho. Bal qad ajizat, ba isipokuwa kile kitanga cha mkono kilishinda kubeba sasa kwa kutokana na kile chakula kwa wingi alikuja nacho. Sarrat ni chombo kina chakula ndani yake alikuja nacho. Bal kul, anasema qala, akasema thumma tataba annasu, kisha watu wakafuatana sasa, wakawa wanafuatia jinsi alivyoanza tu yeye pale kufanya vile. Tataba annasu, watu wakawa wanafuatia wanafuatana kutoa. Hata raaitu kumaini min at'ami wa thiyabi, mpaka nikaona mafungu mawili makubwa ya chakula na nguo kimewekwa pale, watu walitoa. Hata raaitu wajha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yatahallal, mpaka nikaona uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam pale pale unameseka, unamelemeta tayari, unakuja unaingia na furaha, manake kaannahu mudhhibatun, kama kwamba mtu kwanza umejitokeza umechomoza, manake uso wake unang'ara. Faqala, akasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man sanna fil islam sunnatan hasanan, yule ambaye atakayeweka katika Uislamu mwenendo uliokuwa mzuri akauhuisha, manake mwenendo uliokuwa mzuri. Man sanna fil islam, yule ambaye atakayehuisha katika Uislamu sunnatan hasana, mwenendo uliokuwa mzuri, falahu ajruha, basi yeye atapata malipo yake, wa ajru man amila biha, na malipo yule ambaye atakayefanya mwenendo ule ambao yeye kauhuisha, baadahu, baada yake yeye atapata vile vile, min ghairi an yanqusa, pasipo kupunguza, min ujurihim, malipo ya wale ambao walioanzisha, shay'un, chochote waliohuisha kile kitu. Na akasema hivyo kwa sababu ya hii kuanza kwa huyu kutoa sadaka wakafuatia wengine. Kwa hiyo watu wasije wakatafutia mambo ambayo hayapo katika sheria wakasema kuanzisha huko, hakuna hicho kitu. Hadithi kina asili yake na asili yake ni sadaka. Sadaka ni kitu mashruu ambayo kakihimiza Mtume sallallahu alaihi wasallam kitolewe. Usije kuanzisha jambo lako huko tena ukasema na mimi naanzisha jambo zuri hili. Hakuna jambo zuri ambalo halikufanywa na Uislamu likufundishwa, sio zuri hilo. Anasema pasipo kupunguza Anasema pasipo kupunguza, anasema chochote. Waman sanna fil islam sunnata sayyi'a, na yule atakaye kuleta katika Uislamu mwenendo uliokuwa mbaya, akaanzisha huo, akafanya jambo lilokuwa baya katika Uislamu, kana alaihi wizruha, basi atakuwa yeye anapata madhambi ya kufanya kwake jambo lile, wa wizru man amila biha, na madhambi ya wale ambao watakaolifanya jambo lile ambao yeye alianzisha, min ba'dihi, baada yake yeye, min ghairi an yankusa, pasipo kupunguza min auzarihim, madhambi yao wale, shay'un, chochote. Yani madhambi kama wanapata 10 wale, basi na wewe ulioanzisha utapata 10 zile zile wanazopata wale, na wala ile 10 unazopata wewe hazipunguzi madhambi ya wale, na wewe kwako hazipungui, utapata vile vile, kwa sababu ndio ulioanzisha kile kitu. Wayadullu lifadli sadaqa, na kinachojulisha ubora wa kutoa sadaka, fi hali sihhati, katika hali ya siha, wa shiddatu raghbatin fil mali, na kuwa na mapenzi makubwa kuipenda mali. Hadithu Abi Huraira inajulisha hayo, hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu. Tumesema pale kwamba kutoa sadaka bora zaidi ukiwa pale una nguvu, kijana bado, na una tamaa ya kukusanya mali na unatamani kukusanya mali, basi ukitoa sadaka pale inakuwa bora zaidi. Kwa hiyo anasema kinachojulisha kwamba kutoa sadaka bora wakati huo, wakati wewe upo na siha na wakati huo una tamaa ya kupata mali, ni hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu. Qala, amesema ata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rajulun, alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mtu mmoja, faqala, akasema ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, we ayu sadaqatin a'zam, sadaka ipi iliyokuwa kubwa zaidi malipo yake? Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, anta sadaqa, utapotoa sadaka wewe, li fulanin kadha wa fulanin kadha. Hapana. Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, anta sadaqa wa anta sahihun shahihun, yani utoe sadaka na hali ya kuwa wewe sahihun, mzima, una afya njema, unaweza kufanya kazi vizuri, tena shahihun, tena una choyo, manake unatamani zaidi uwe na mali tu, unatamani zaidi uwe na mali zaidi. Ukitoa sadaka wakati huo ambao wakati huo takhishu alfaqra, takhsha alfaqra, unaogopa ufakiri hali yako wewe. Yani wewe unapenda mali, una nguvu, lakini unaogopa usije kupata ufakiri, ukatoa wakati huo inakuwa ni bora zaidi hapo. Wataamal alghina, na vile vile ukawa unatarajia utajiri. Ukatoa sadaka wakati huo. Anasema wala tamhal, wala usizembee kutoa sadaka, hata idha balaghatil hulqum, mpaka roho itakapofika hapa katika hulqum hii inataka kutoka, maana inataka kufa tena, ukasema li fulani kadha wa li fulani kadha, fulani apewe hiki na fulani apewe. Wewe ushaona unakufa ndio unasema maneno hayo, usifanye hivyo. Ala waqad kana li fulani kadha, ukaja ukasema li fulani kadha fulani hala, na ilikuwa kwa fulani na yeye vile vile apewe hichi, ukawa unasema wakati huo utaona ushaona makufa mauti yanakujia, basi usikae ukafikia wakati huo. Hadithi rawahu Muslim, amesimulia Imam Muslim katika rakamu 2382. Wa yadullu li fadli aljud wasadaqa, na kinachojulisha fadhila za kujitolea na kutoa sadaka fi Ramadhani, katika Ramadhani, hadithu Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, hadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, amesema kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ajwadu nasi bil khair, alikuwa ni mtu mwenye kujitolea zaidi katika mambo ya khairi kuliko watu wote. Wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadhan, na alikuwa ni mwenye kujitolea zaidi vile wakati anapokuwa ndani ya Ramadhani. Tena hina yalqahu Jibril, wakati ule anapokutana na Jibril alayhi salam, ambao yalqahu kulla laila fi Ramadhani, alikuwa anakutana naye Mtume sasa Jibril kila usiku wa Ramadhani, hata yansalikha, mpaka imalizike Ramadhani. Yuridhu alayhi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-Qur'ani, anamletea juu yake Mtume sallallahu alayhi wasallam Qur'ani. Fa idha laqiyahu Jibril, pale anapokutana na Jibril alayhi salam, kana ajwadu bil khairi min rihil mursala, anakuwa ni mwenye kujitolea zaidi mambo ya khairi kuliko upepo ambao umetumwa kwa kasi kabisa, anavyokuwa yeye na haraka zaidi kufanya mambo ya khairi. Huyo Mtume sallallahu alayhi katika Ramadhani alikuwa anajitahidi sana, alikuwa anajitolea sana mambo ya khairati na anapenda sana kutoa sadaka. Kwa hiyo ndio maana pakasemwa kwamba kutoa sadaka ndani ya Ramadhani inakuwa bora zaidi, na ukiwa wewe sahihun shahihun, ukiwa wewe ni mtu saa mzima, kuna afya yako na tena una choyo cha kupata kutaka mali, ambao tamali ila alghina, unategemea kupata utajiri, watakhsha alfaqra, na unaogopa ufakiri, ukatoa wakati huo inakuwa bora zaidi kutoa sadaka katika wakati huo.
Insha Allah darsa yetu itaishia hapa. Hii hadithi.